Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa pamoja na Kalonzo Musyoka leo walikuwa kule Western maeneo ya Kakamega ambako wameendelea na ziara zao za kisiasa. Lakini wakiwa kule, watazamaji wangu, wamekumbana na changamoto kadhaa kwa sababu kwa mara nyingine kuna goons ambao walikuwa wamelipwa wakafunga ile barabara ya Kakamega kuelekea Kisumu, na hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatopata nafasi ya kuendelea na hizi ziara zake za kisiasa kule maeneo ya Kakamega. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka nikuwekee hii video nikuonyeshe vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo, vile ambavyo Rigathi Gachagua amezuiliwa na maofisa wa polisi asiendelee na ziara zake za kisiasa kule maeneo ya Western. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kubwa Musalia asikie akiwa kule. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Nyinyi makuzo, nyinyi makuzo, lazima nichanue nyinyi. Lazima cousin achanue cousin wake. Hapo iko makosa. Nyinyi mumetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Kweli ama uongo? Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Sasa mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nifunge nisifunge? Nyinyi mtafunga hapa? Sasa akaulizwa juzi na mzungu, wewe William Ruto ulichaguliwa na watu ya mlima wakiongozwa na Riggy G. Wewe unapanga utachaguliwa namna gani 2027? Akasema mimi sina shida, mimi nimeshika Raila, anatupatia hii Waluhya ndio watanipigia kura. Inawezekana ate Raila atransfer nyinyi kwa Ruto? Sasa harambee, mimi tulikuwa na Musalia na Weta na Kasongo, mimi nilikuwa nimeketi hapo. Niseme nisiseme? Mimi nikiwa pale, Musalia na Weta wakaweka mkataba na Kasongo ya kwamba Kasongo akiingia atapatia watu ya magharibi 30% ya serikali. Na tena tukakubaliana mtajengewa kilomita 1000 hapa magharibi. Iko imejengwa? Ile barabara inaenda kwa Musalia nyumbani imejengwa? Ya kwake nyumbani imejengwa? Huyu Kasongo ni muongo si muongo? Si mimi ndio nikaa na Kasongo? Kwanza mimi watu ya magharibi nataka kuomba msamaha. Hii shida yote iko Kenya. Hii hasara mimi ndio nililete, kwa sababu mimi ndio nilimsaidia huyu Kasongo akuwe rais. Mumenisamehe? Mimi naomba msamaha makuzo. My cousins, please forgive me. Mtanisamehe? Hii shida iko Kenya yote, mimi ndio nililete. Kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Tutarekebisha hii makosa pamoja. So mimi nikauliza Kasongo, hii maneno ya Western, hii 1000 kilometers, ulisema utafufua Mumias umeuza, Nzoia umeuza, hii Waluhya utafanya nini na hawa? Akasema kama Musalia na Weta wameshiba, Waluhya wote wameshiba. Mumeshiba nyinyi? Mumeshiba? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho, cousins, cousins, nichanue nyinyi. Kasongo anapanga kuja hapa. Hapana, ngojeni yeye. Hamtaki yeye? Hamtaki yeye? Sasa alipanga kuja pale mlimani, tukapangia yeye jama. Yeye anatembea na pesa na magunia na container. Unasikia? Tukampangia. Tukasema kwenda mkutano yake ni 1000. Kupiga makofi ni 1000 ingine.
Kuonesha meno ni 1,000 ingine. Tukamnyoa shilingi bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Akija hapa pale kwetu tunasema ndovu hapana zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika nini? Kasongo asikwe asizikwe? Ang'olewe pembe asing'olewe? Harambee! Thank you my cousins.
Harambee! Harambee! Tuko na wageni wengi. Kabla ya kurudisha microphone kwa Mheshimiwa Eugene, nataka nitambue waheshimiwa wabunge wa Wiper. Mmoja anaitwa Makali Mulu kutoka Kitui Central. Ainue mkono, ni wengi sana. Makali Mulu. Kuna Mama Susan Kiamba anatoka Makueni. Kuna Mheshimiwa Kimilu kutoka huko pia Kaiti Makueni. Kuna Mheshimiwa Mwana Mule. Wangesimama hapo. Mwana Mule kutoka huko Kangundo Matungulu, na Mheshimiwa Victor Munyaka kutoka Machakos Town. Mheshimiwa Eugene.
Harambee! Vizuri pia tusikie sauti ya local leaders. Tuko na mama wetu hapa Mary Malemba. Simusikia sauti ya mama. Ladies first, ladies first. Okay, Bwana Kidake, tusalimu alafu lete mama. Asante.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule Kakamega ambako goons kwa mara nyingine walitatiza mkutano wa Rigathi Gachagua na kumzuia asiendelee na kampeni zake za kumfanya William Samoei Ruto akuwe one term president ifikapo mwaka wa 2027. Watazamaji, imekuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua kwa sababu Rigathi Gachagua anapendwa na ground. Rigathi Gachagua hata za zingine wale goons wakijaribu kumvamia unapata kwamba wananchi wanamzuia Rigathi Gachagua na kuhakikisha kwamba mikutano zake hazitavurugwa na goons ambao wamekuwa wakitumwa na wapinzani wa Rigathi Gachagua. Tunapokaribia pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anajua vizuri ground haimtaki. Ground imeenda kwa upande wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya, na hiki kikosi, watazamaji wangu, kinaendelea kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu sana. Anajaribu vile ambavyo ataweza angalau achukue mmoja wao na kumuweka ndani ya serikali, lakini wote wamekataa kata kata, hakuna yule ambaye anataka kufanya kazi na William Samoei Ruto. Hata wale ambao wako ndani ya broad based government, watazamaji wangu, wameanza kuona mambo sio mazuri, wameanza kujiandaa kujing'atua kwa serikali ya Kenya Kwanza ifikapo pale mwaka wa 2027. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nawakumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.